Nikaenda kwa keja ya Nameless mazee, kuambia Nameless mazee, jo mazee wasee wananitukana online yani. Nameless akaniambia wapi? Kwa Twitter, hujacheki? Akaniambia mnatukanwa? Nikarealize hii shit yote tu iko in my head. Nameless aliniambia BN, only 2% of Kenya is on Twitter.
Yeah.
Hiyo kelele iko hapo hiyo, even less. Unajua? So kutoka hiyo time sitakingi shit seriously.
Iko Nini
Iko Nini.
Iko nini?
Episode 276, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Hey, alafu leo tuko na one of the most requested wasioshinaga akituuliza jo Bien anakaa siku gani.
Mm.
Saa iko inabidi tu nishinde nikipush back kidogo because every time niko nafikiria kukudungia na kucheki kwa pod ingine, alafu niko like, ah, hii ita feel najua itakaa ni kompe. Yeah, but umekuwaje?
Nimekuwa fiti.
Yeah.
Mm.
Nimekuwa fiti, niko kwa season poa kwa life yangu.
Yeah.
Nimefurahi kuwa hapa first of all mazee, mimi ni fan wa hii podcast.
Oh, asante, asante, asante tu.
Oh, thank you, thank you.
Mazee, mna do an amazing job.
Asante, asante.
Perspective yenu tu ni funny na necessary.
Yeah.
Na nimekuwa fiti mazee, nimekuwa nikido well. Nimerelease album. Nimekuwa nikifanya the media runs na the necessary things tu kuweka the album afloat.
Yeah.
Na nasukuma.
Mm.
Oh, okay. Yeah, 'cause of course hiyo album vile ilitokea ilibaki imetrend, unajua like ilikuwa kila pahali. Alafu kuna hii swali nilikuwa nao nikisikiza baadaye nilikuwa najiuliza Chikwere ilikuwa dedication to wife ama? 'Cause nilikuwa naona like it's so eh?
Chikwere ni jina ya wife yangu.
Si ndio?
Chikwere ni jina ya wife yangu. Chiki ni short ya Chikwere. Ni jina ya wife yangu.
Yeah, 'cause niliguess hiyo ngoma.
Mm.
Nilikuwa naisikiza nashindwa, huyu msee anaimbia wife hapa like yeah.
Mazee, mi si hiyo kitu umesema ati unaitwanga nani ya cell?
Ma incel.
Mi si incel. Mi si incel.
Incel, involuntary celibates.
Mazee, mi si incel.
Hao ndio wasewaga wamejam na madem full time. Najua ile like
Wajajam na madem hawawezi get any ass.
yeah.
Mm.
Si nakwambia sasa juwezi pata anakuwa nini.
Wanakuwa anyway.
So hiyo nini kwanza umekuwa ukionaje hii story ya masculinity? 'Cause na feel kama sasa hizo wanatry kuiredefine. Na nyi of course ka wasona do love songs ama kama msana do love songs. Unafilaje kwa hii environment ya you have to be masculine in this way, masculine in this way, unafilaje?
Well, mi nisha go through all my waves of hiyo toxic masculinity. Mi nilifeel nikiwa seko maybe. Unajua nikiwa sikuwa na guidance, sikuwa na proper male figures in my life wenye walikuwa wanaonyesha what masculinity is supposed to be. Alafu sahii kwenye niko yani, I feel for wale wase wako kwa hizo spaces zenye wana believe in that toxic kind of masculinity kuwa validate.
Yeah.
I feel for them because mazee hawana, they don't know better most of the time. But hakuna kitu wanaweza fanya because patriarchy as we know it iko on its deathbed.
Yeah.
Hii dunia inaenda kuruliwa na madem sahi in a big way. In many ways men and women need each other, but patriarchy imekuwa the model yenye ime propel men kufika kwenye tumefika sahi.
Yeah.
Hata ukiangalia kwa hii podcast sahi, kwa hii room tuko tu maniga pekee.
Yeah.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So ni interesting times mazee.
Mm.
Patriarchy is on its deathbed. Mademu anaenda kurule. Ukiangalia corporate Kenya sahi ni mademu wako on the throne in many companies unaenda.
Mm.
Oh, okay.
Lakini yani masista wetu, ni makazins wetu, ni mademu wetu, ni maex wetu in many ways.
Mm. Mm. Na ni wa current wetu pia.
Ni makarent wetu, na lazima tu tuwa love na tu
Yeah.
Yeah.
appreciate that wako in those spaces because watatufungulia doors huko, hawajaenda huko kutukanyagia.
Mm.
Ujasikia nini? Vile umesema ti mademo kwa corporate, so ujasikia the Kenyan phrase siku hizi ni corporate lesbians. They hate men.
Corporate lesbians, ma lesbians wamekuwa tu. Na our hate men, they choose women. Sasa wewe unakaa mahali unafikiria ati dem ni lesbian ati anakuchukia.
Yeah.
Hakuchukii, anapenda tu madem.
Yeah.
Hakutaki sexually.
Yeah.
Na most of the times actually ukiona hawa maniga wenye wanasema ati oh, huyu msee ni gay asinikaribie ama huyu dem ni lesbian. Usually hata LGBTQ watakangi hawa watu.
Yeah.
Msee mwenye anataka wasemangi anything.
Mm.
Oh, okay. 'Cause kumekuwa na hiyo wave, muchekaga 'cause saa zingine mu go through comments, alafu unaona especially tukileta female guests, waka msee amejam juu ame disagree na kile udem amesema.
Mm. Mm.
Alafu naangalia ni wachiki ilika yeah.
Hamngepata mtu mwingine? Yeah, I know that.
Ikakam nikafikiria tu niyo lazima ikuwe tu on ma incel, yani like unajua ile you're going through it so much mpaka
Mazee, nawaonea huruma mazee hapa. Juu inatu affect in many ways mazee. Inatu affect in many ways in marriages. Marriages size zinakuwa different. Wewe umezoea kuraise ukicheki buda yako as the head of the home, as the provider.
Yeah.
Alafu kwa hao yako wife yako ana make more than you. Kuna wase wako na problem. I translate well kwao.
Yeah.
Sisemi as it should, inafaa uzoee tu mazee na uangalie kama plus.
Yeah.
Sasa nyinyi ya double income household.
Yeah.
Mi wife yangu kwanza akiamua tu aende apige kazi ya kuwe billionaire, mi nikuwe stay at home husband nichunge watoi. Sinakaa tu, kwani nini? Si kuna ganji ni ya family, ganji ikongi ya individual.
Yeah.
Alafu pia kuraise watoi ni career.
Yeah.
Most of the times when you're a man and you're providing for your family, you've told your wife to stay at home and provide for your kids. She's instilling ethics in your kids. She's teaching them, she's nurturing them, taking care of them. That's a full-time job. And that in itself is a career. So you either compensate her accordingly, ama mi nikiamua, mi nikia home nichunge watoi wangu when I have kids inshallah in the future.
Yeah.
Naweza amua kuchukua gap year from music nichunge watoi wangu. Wife yangu anaweza amua apige job hiyo time.
Yeah.
Huyo ni yeye. Unajua? In my career of life, I see it fit to take care of my kids.
Yeah.
So
Kuimbia watoi from time to time.
mazee, acha nikwambie, hakuna mtu anaweza raise watu wako better than you.
Yeah.
Yeah, true, true.
Na kuwa raise ni privilege. In societies mob, kama kuna do, in fact, inamaanisha una work sana auoni watoi wako.
So nani na hii 'cause vile umebonga juu ya two income households, sijui kama wewe hufuatilia X, 'cause Twitter ndio hizi stories zinakuaga, ile naonaga watu wakiambiwa do not marry a career woman, a woman should stay at home. Hii ni 2024, mtu anaambiwa hivyo, haambiwi the importance of a two income household. Ufilaji ukiwa na bullshit kai ama?
Mi nasema, siwezi sema ati don't marry a career woman, na siwezi sema marry a, mi nasema tu marry somebody who loves you more than you love them or as much.
Yeah.
Hizo zote zingine, juu marriage ni biashara tena ingine tofauti. Maze. But marry ni ama career women, kwa nani atawaoa sasa?
Yeah.
Na madem ni wafit, wako na ganji zao. Madem generally are better than us in terms of organizing, saving, and all of those things. Kuna so many things I learn from my wife every day about my life in general, that are good for me.
Yeah.
So we should benefit off of those things. Unajua, alafu pia kama wewe ni dem pia tukuwa na grace.
Yeah.
Juu maniga wanapitia so much shit hapa nje.
Yeah.
So ukiwa na msiko hao na behave a certain way, nini nini. Kuwa tuna grace ya kuwa supportive kwa huo msee, because success ya chali most of the time inatoka from ile support dem anampea. Mimi wife yangu ni manager wangu. Na huyo dem ame grind na mimi, yani sijaona mtu anani hold down hivyo in my life. Niko na maniga wengi, maboy wangu, hata family niko nayo.
Yeah.
Lakini huyu ni mtu nimepata in my life amekam tu kuni better. Yeye ni career woman.
Yeah.
Nampenda na roho yangu yote.
'Cause nini, hata kuna time nilikuwa na have conversation ase naambia kitu ilini surprise ni X-Ray. X-Ray unajua ni boy namchukua yuko young, na X-Ray alikam hapa nasema like mtu alichange mind state yake even towards money ni dem yake. Ile like alikuwa na waste do, ile amemake do kidogo, ameenda huko amewaka, amedu, but tu dem akakama akamwambia jua huwezi ishi hivi, akachange mind state yake. But sasa ukienda online madem ni enemies, like anything that they do inakuwa oh, this.
Mazee, Instagram na TikTok successfully zimepitch men against women. Hata mimi mazee, matime naamka asubuhi na the first video nimeona ni these bitches, these niggas, broke niggas, chicks love money, nini nini nini. Hizo vitu pia zuni affect venye mi interact na dem yangu na day to day basis.
Yeah.
Unajua, unapata tu hizo masubliminals tu zina check in kwa mind yako, unaweza kuona madem ni magold digger, madem ni hii, madem ni maya, maniga ni hii, maniga ni cheaters, maniga ni hii. Hizo vitu subliminally zinaku affect vibaya sana, ziko na negative effects hizi platforms zenye si wanga on.
Okay. Alafu kwanza ukisema nini, kuna kitu ulisema ati patriarchy na dedi. Kwa nini unasema hivyo?
Patriarchy ina dedi, patriarchy ni nini? Patriarchy si ni tu the venye men wana lead.
Yeah.
Na inaisha. Sahii kuna just as many women in spheres of influence as there are men, one. Two, as generations get, like as we move generationally farther, we are proving to ourselves that power is in the mind.
Yeah.
And women are just as good, if not better than men in so many things.
So the men leading and leading and leading and women taking a back seat is a thing that your daughter will look at in the past, the same way us guys look at slavery.
Yeah.
Unasema, "Hey, mi siwezi uzwa."
Yeah, najuaga hivyo.
Unajua ati mi siwezi kaa kwa nyumba nichunge watu, chali yangu ende job. Grandmother yako alifanya hivyo, lakini wewe utafanya hivyo, which is okay, and that's how it should be, man.
Yeah.
You guys should come to a consensus generally as how you run your home. Alafu pia patriarchy iko on its deathbed, so men wanafaa wa take up vitu zenye roles zenye traditionally yako wanafanya. Kaa home na watu wako.
Yeah.
Psh, if you have to do something, do it, even if it makes you uncomfortable sometimes. Saa zingine nimekaa kwa keja na demu yangu ananiambia, "Si utoe hiyo sahani kwa meza." Niko like, "Mimi ni star, nini mbaya na wewe?"
Yeah.
Lakini ni nyumba yangu, natoa tu. So especially nimeenda naye ka London, tunaishi naye kwa keja London, mazee, na London hakuna mboch. Nitaosha vyombo, bro, nitafanya nini?
Yeah.
Yeah.
Nitaosha tu vyombo hapo. So vitu kama hizo nakwambia patriarchy, hizo vitu zako peleka huko.
Kumebadilika.
Vitu zinabadilika na tuko na daughters.
Yeah, 'cause I think hiyo ndio wasosahau.
Mazee.
Alafu inakuwaga ile pia kuangalia back in the days, masculinity ilikuwa you literally had to go out there and look for an animal to kill, ukuja nayo jioni. Siku hizi
Actually, wacha nikucorrect. Kuna book inaitwa Humans. Hiyo book enda uisome, ni about evolution of human beings.
Yeah.
And traditionally, even in communities that were hunter gatherers, even women went to hunt.
Oh, okay.
Yeah, the women who didn't hunt were maybe the pregnant ones. Or when the whole community went to hunt, maybe the ones who stayed behind to take care of the kids.
Yeah.
But traditionally, men and women hunted together. That's why when people in a marriage hunt together, I've never seen more profit in my life than since I started working with my wife. Like, society rewards marriage. The order of nature rewards a union where a man and a woman are hunting together.
Yeah.
Yeah. So men and women have always hunted together. Hizo ma perception ni mavitu tulifundishwa na wakoloni hapa za kijinga jinga.
Yeah.
Grandmother yako hakuwa toast. Alikuwa pia ana hunt.
Yeah, makes sense.
To the fact, because you've survived, kumaanisha ati there was akuwa na nini agenda ilikuwa weaker than the other.
Yeah.
Kulikuwa na gender roles zimejidefine na society, lakini hazikuwa na baadhi hata patriarchy imekuja tu hapa vijuzi na Walami. Waafrika hawakuwa na patriarchy, if you ask me. Walami wame enforce zile vitu za divide Africans and style yao ya vitu ni wrong. Hata huko kwao hakuna patriarchy sahi.
Yeah, saizi najua like vitu zinabadilika.
Nimecheka sana juzi. Nilikuwa na watch. Nilikuwa na cheki mtu akisema the Catholic Church has now allowed gay pastors to be eligible to become pope or something like that, right?
Yeah. Yeah.
Nikasema, yani hiyo kwanza waanze na gay men kwanza ndio waende kwa women. Hawawezi allow a female pope.
Oh
Yeah, oh, okay.
Unajua lazima yani waangalie, okay, now we are allowing gay men, and nothing against gay people, man.
yeah.
I have so many gay friends, man.
Yeah.
I am pro LGBTQ till I die.
Yeah.
But yeah, you see what patriarchy is. Patriarchy is, let me give another man who I consider not to be righteous.
Yeah.
I'd rather give it to him than a woman, you know?
Mm.
Eh. Hiyo ni weird that Pope hawezi kuwa mdem.
Yeah. Oh, hawezi kuwa okay.
Yeah, because I think the best you can be kwa Catholic setup ni an evangelist, a catechist, sindio? Kufunza hizo classes za nini, za
Oh.
If you're a woman.
confirmation. Yeah.
If you're a nun, yeah.
That's na nuns by the way, unajua ni rare sana waone wanakuanga in administrative kama machuo nini, but pale church.
Exactly. Nazura, but places zinaraniwa na nuns ni noma. Mimi nimepelekwa OC Fatima Ronga, familia yangu peleka budangu Mukumu Hospital hapo Khayega Town, Kakamega. Zinaraniwa na nuns, zinaraniwa na women.
Yeah.
Na wanarun vitu vipoa sana.
Yeah.
So hizo ndo mapatriarchy. Patriarchy iko deep in religion, patriarchy iko deep in sophisticated things that hata si hatuelewi in our being.
Oh.
The only thing tuko na one up on women ni our physical strength.
Yeah. Kuna hiyo na siku hizi wanaenda gym jo siku hizi.
Na naenda gym sahi. Kwanza mi gym yangu kuna demo, mademo na train kuniliko wengi.
Yeah, mwaga kuna time nakuaga Instagram John wachikidema ameinua kitu ingine iko like, would I be able to lift that?
Huwezi.
Just like,
Kuna mademo na squat so mbili, kuna mademo na squat 150 hapo gym naonanga nasema tu damn.
Taya trailer.
Na bado ni Like ni feminine kabisa, ni ati huwezi sema.
In fact, dem yangu ni fitness instructor.
Yeah.
Cardio yake imenichapa by tenfold. Ana train kutrain.
Yeah.
So tumewashinda tu kwa physical strength pekee.
But mu feel like kadi ya madem ile time mtu juaga iko mbele ni time ya ngono. Hawachokagi. Sasa kwa hapo umechoka.
Lakini hata mimi ukiniambia those two hapo unikate, sitachoka. Sitachoka, nitadoze tu, nitakaa tu hapo.
Yeah, wanakuwaga na hizo. Alafu kwanza, talking of running things, the Sauti Sol's friend Ezekiel Mutua amekuwa akimake headlines. Umekuwa ukifuatilia story?
Nilipigiwa simu a couple weeks ago na MCSK wakiniambia that mi ni one of the highest earners na wanataka niende kwa hapo West Safaricom House, I think, Michael Joseph Center maybe.
Kwa ka lunch fulani, yeah. Yeah.
Walikuwa napeana macheck. So nikaambia huyo msee, mazee, nimeona ile do mna distribute na nishafanyia hiyo hesabu kwa kichwa yangu. So sisi sina time in my day kukuja collect 1500.
Yeah.
Sina time in my day kukuja collect whatever money unaniambia. Actually nikauliza ni how much? Akaniambia I can't disclose.
Yeah, ilikuwa inafaa kuwa surprise ukiwa kwa stage.
Nikamwambia, but wait a minute.
It's your money.
It's my money. Why is like, how can I call the bank to ask them how much money I have in my account and they tell me we can't disclose?
Yeah.
You know? After kuniambia we can't disclose, akaniambia my boss will call you. Kidogo nimepiga simu na mdosi wake. Ati we want to award you. Nikasema mimi siwezi kuja hapo kuchukua chump change. So ni how much your do kwanza, ndio nijue kama ni worth my time anyway.
Yeah. Yeah.
Akaniambia, oh, we can't disclose, but come, you're one of our high standards, it's not 1500 nini nini. But in my mind I already was smelling a rat because mnataka kukama hapo hivyo mnigeuze token, mseme wasanii walilipwa, na in essence mnajua hiyo collection ni chump change, ni bullshit tu.
Yeah. Yeah.
Na feel ni kama Ezekiel alikama akisema watafanya wasanii wa kuwa wadosi.
Oh.
Natafuta huo msanii amekuwa mdosi sioni. Mimi nimekuanga tu mdosi tangu ingie.
Yeah.
Unaona? Na si feel kama kumekuwa na shift in how my royalty collection imekuwa.
Yeah.
The only place mtu wa royalties ni majuu.
Yeah. Na kwani ilikuwa do ngapi? 'Cause nacheki,
Hadi wa leo hiyo do haijaingia kwa account.
oh, so hata hujui ni do ngapi?
So sijui ni do ngapi.
Oh, okay. Yeah, 'cause nakumbuka walionyesha eventually wali release hizo numbers. I think the highest figure niliona ilikuwa ni 700K. But the rest kila mtu ilikuwa mother fulani wa gospel, I don't know anaitwa nani, but yeah, ilikuwa such
Who was that?
Okay.
a figure.
So I think basi mimi nafaa kuwa mita hapo. Juu huchezwa.
So alafu sasa hii scandal vile imetokea, wanasema ati wamedistribute I think ni 10% of what they've collected, then wametumia over 90% kwa administrative.
Manze, that's always been the case in MCSK. They always spend so much in admin and then distribute. And you know what spending a lot in administration is. Hapo kwa hiyo body ya MCSK kuna watu wanaendanga tu hapo juu ya allowance ya kusit.
Yeah.
Mtu mwenye anaenda hapo juu anataka 40K ya sitting allowance, si mtu unaweza reason na yeye. Unajua? Si mtu anaweza kupigania haki za wasanii. Alafu pia kuna wasanii wako hapo hivyo wazae wenye pia wasaidie the situation because sijui financial situation yao haiwallow ku think beyond a certain level.
Yeah. Yeah.
Na hiyo kitu inataka tu leadership. Na ina need najua yani watu wanasema tunaomba serikali, tunaomba serikali. But I think hiyo ni docket ya Honorable Ababu Namwamba na Orezo. Hiyo team ya MCSK inafaa kuraniwa na technocrats wenye wanaelewa the music industry na wanaelewa administration. That's the only way it can work. But anyway, tutaendelea kulia MCSK, MCSK. Mimi nimechoka kuongea hiyo story. Nikaa kuchapa, nikupigia mbuzi gitaa.
Yeah, najua hiyo. Alafu story kama Salo, unafeel kama CEO wa kitu kama hiyo, kitu ya wasanii, anafaa kuwa na get domo hivo?
Analipwa mita.
Yeah, alipomita kila mwezi.
Definitely haifai kuwa mita. Haifai kuwa mita moja, but if the right person, if the right man for the job is there, they should be worth a million.
Yeah.
I will say, in fact, mita si do mob, it's who are we spending the 1 million shillings on.
Msana fightia.
Definitely not Ezekiel.
Yeah.
You know? And if you find somebody else with good leadership skills, because any big entity that has money is run by somebody who is paid well.
Yeah.
You're never going to find the Safaricom CEO being paid a mega salary. No, the people are paid well for a reason, because they deliver.
Yeah.
And there are ways to measure success.
And there are ways to penalize when targets are not met. So what are those ways to measure nani Ezekiel Mutua's success or milestones within MCSK?
Yeah.
And none. There's no accountability.
Alafu your shift, did you expect it like from Kenya film to MCSK?
Hiyo shift already inakuonyesha tu, first of all, yani kuna kitu inachezwa hapo.
Wako shifty.
Ni shifty.
Yeah.
Shifty.
Yeah. 'Cause hiyo ilinishtuaga nisikia ati huyu msee ameenda, 'cause time yake akiwa KFCB ndiye alikuwa amewaletea za ovyo time ya nishike, si ndio?
Hata si huyu mjamaa yani, ushaona tu ule msee mwenye ako kwa periphery ya nini yako akichapa tu panganga, lakini kwangu imefocus on him. Huyu ni Ezekiel kwa life yangu.
Oh, okay.
Anakuanga tu hapo always tu akipiga panganga. Sauti Sol, daddy, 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 daddy.
Oh, okay, 'cause but wacha tucheki kule ataenda, 'cause naona nikaa this time alipoke the wrong bear, 'cause nonini ameshaina yeye.
Alirukia nani no nini? Na nini anajua kudeal na hao watu? No nini si mchezo. And I clap for my brother Nons for always being him.
Yeah. Yeah,
Ameshinda ma lawsuits kadhaa pia for us. Unajua?
Yeah, 'cause amempeleka nini sana. Alafu pia nini, nikiangalia kuna hii element vile tumetoka kubonga juu ya fitness, imefanya nikafikiria as someone who sings like love songs, waga lazima ukuwe disciplined ustay fit, sindio? Siwezi kuwa na kakitambi kaa sisi ama unaweza mwa
Unaweza mazee, ukumbuki kuna wasanii wangapi wa chubby na wanaimba T-Pain hajai kwa na six pack.
yeah.
Nani mwingine? Wasanii wengi, essence ya msanii tu ni spirit yako iko aje na sana fuck na wewe. I choose to be fit anyway because I like to look good. I like to feel good about myself. So mi nachagua hiyo angle ya fitness. Does it have better fruits? Of course. And on tour in the next 2 weeks, nitakuwa nafanya 8 shows in like a couple weeks, back to back, like 2 days difference, 1 day difference.
Yeah.
Na kaa uko physically fit, hauwezi hack hiyo routine.
Yeah.
Ni gruesome sana. So mi nafanya fitness juu ya vitu kama hizo.
Oh, okay.
Alafu nafanya pia fitness ndio nizeeke tu vizuri yani.
Amkwagi mmewekea na ile ya like budo usinone, so ka vile mlikuwa wase wanne, kwanza hakuna msee mnono, hakuna hiyo pressure.
Kuna kila msee Sauti Sol train. Na kila msee Sauti Sol train ka athlete.
Yeah.
Maze, imagine for that reason, and we are each other's competition in that.
Oh.
Hakuna msee ako na cardio kuliko Chimano Sauti Sol. Hakuna msee ana lift heavy kuliko Polycarp Sauti Sol.
Yeah, okay.
Hakuna msee ako na physical ability noma ka Savara. Unajua, yani kuna tu vile tulijiweka kwa hiyo culture ever since tuanze kuwa pamoja.
Alafu yako ni gani? 'Cause umepatia kila mtu credit yake.
Superpower.
Ni hao waseme mi ni mnoma aje.
Yeah.
Lakini wanajua. Lakini wanajua.
Oh, okay. Yeah, because a time muchekige mavideo zenyu alafu nashindwa like, yeah, kuna msee hapa ameamua tukabaga like after.
Z. Hata nikwambie by the way, mademu wanapenda hiyo shit. Uko kwa music ya, uko, you're in the music business. Wacha nikuulize, wewe ni msanii, uko huko nje. You're trying to attract the attention of your fans, male or female.
Yeah.
Yeah, because a good looking person is a good looking person. I'm sure there's guys who look at Burna Boy and go like, yule jamaa kuna six pack, hiyo ni fiti. Yani no homo, yani ile tu.
Yeah, najua.
Yeah.
So ni a good looking person, yani when you see somebody with a body that's ripped, it doesn't say anything about people who don't work out. It just says that that person has taken extra time to work on themselves.
Yeah. Yeah.
And that's what we should be respecting. Like it's a mark of, umsi amekuwa akipiga job, umsi ana train.
Okay. Okay. Alafu nini for hii like you European tour nimecheki ume include Xenia na nani na Joshua.
Na Joshua Baraka.
Yeah. So hiyo ilikamapaje na si lazima kuwe na mahurdles za visa, kwa sababu hiyo part ya visa sinakuwaga ni tricky sana.
Zini, si unajua Zini anga tu dem international. I think Zini, anaishi California.
Yeah.
So yes, sijui amejipangaje. Na Joshua tu kuna visa ya Europe. So nilikuwa naye UG akaniambia, wewe mimi nataka mtua yako, nataka kuplay. Nikamwambia sawa mazee, ukisettle costs zako unaweza come because the way the tour is set up saa hii is not the time to break the bank.
Yeah.
Akasema ni sawa, I'll come. So niko happy sana ku have Joshua Baraka on the bill. Niko happy sana ku have Xenia on the bill because hao ni wase pia wenye mugrind nao.
Yeah.
Niko na ngoma na Joshua na Xenia amefanya the background vocals in my entire album, in Sauti Sol's albums too.
Oh, okay.
So watu wangu wa karibu mazee. And there are people who I genuinely am a fan of and I wish them well. Yeah.
Oh, alafu kwanza nini, kuna hii conversation kwa tuna have na ilikuwa ni na Kagwe, kwa ilikuwa na tunabonga juu ya like artist who tuna expect wakuwa wamefika certain level na wajafika, na one of the names that came up ilikuwa ni Dela. 'Cause mlikuwaga na Dela, ilikuwa wapi place Penya? So kwa nini nafeel Dela hajaikuwa recognize vile anafaa?
Hey, I think only Dela anaweza jibu hiyo swali. I can't speak for Dela, but I can say, man, anytime you see a female artist trying, it takes women twice the work in the music industry. Like, it is so hard to be a female artist, and that's why I can't speak on that. Hata Sol Generation side tumesign dem, msanii dem. Tunaenda kumunveil sometime in the year.
Oh, okay.
Na yani imekuwa tu interesting tu kuwork na yeye as tunamfanyia development. We did a program where we developed, I think, 8 chicks from across East Africa.
Yeah, okay. Oh.
Yeah, and we've been giving them financial like literacy skills, music law, music business, vocal training, production, dance and choreography, like the proper artist development package.
Okay.
And the chick we've selected to be the flagship bearer of that project and our next signee, he's just a hard worker, man.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. So
So for Dela, I can't really speak for Dela right now. But she's been a mom. She's gone through so many things. And I see her now.
Yeah.
She's in the right headspace.
Yeah.
Yeah.
Okay. So kibonga juu ya financial literacy, like what does this entail? Like kusema like mna teach an artist that.
Hata tusianze na wasanii, tuanze na hii podcast. Hii podcast ni business.
Yeah.
Yeah.
Imekuwa running for how many years?
This is the third year. Itakuwa 3 years old.
In the third year. At the end of the year, na si tunaweka on the spot.
Yeah.
At the end of the year mlikaa chini, mkafungua PNL yenu. Mkaangalia hii mwaka tumemake this amount of money. These are our expenses, this is our profit.
Okay.
We don't do that in art businesses. Ama labda wasame kwa kifanya mazee ni mimi sijakuwa nikidu because Sauti Sol ilianza kufanya hiyo kitu 3 years ago.
Yeah. Okay.
Tulipata board kwa Sol Generation. Chairman wa board yetu is an accountant and he's the one who put us like in the spot, like, you guys, you need to do a P&L for your company. We did it. We went through the numbers. We understood how much money we made last year and how much we're supposed to make this year, because every year is supposed to increase by 20%. Okay, or whatever percentage, like 20 minimum.
Yeah.
So how do we, if last year we made $1 million, this year we must make $1 million, 200,000, 1.2, you know?
Yeah.
And how do we increase to that? Okay, we are going to, these are our endorsements. So how do we maintain these endorsements and increase them? How do we, like, you know, hizo vitu za kuelewa tu financially umekaaje, how to invest your money when you get it as an artist, money market fund, manini, hizo vitu tu.
Yeah.
Hizo ni vitu zenye mi in the past nimeinvest, nimefanya vitu lakini sikuwa nazifanya nayo literacy. Na I wish I knew that shit earlier when I was like maybe 19. It would have changed my relationship with money, my relationship with the game, and it just keeps artists.
Yeah.
And then artists also have to understand that when you're being signed, the label will have to recoup.
Yeah.
So understand also the mathematics of how they are recouping, so that tuseme, oh, wameniibia. Ukiingia wameniibia, unakwama in a bad contract because hawataki kutoa muziki, because your contract wanakuibia, na label ina move on to the next artist.
Yeah.
Unabaki ni wewe unaumia. So hizo ndo vitu zenye tunapatia wase financial literacy about.
Oh, okay. 'Cause hata nini, talking of that, 'cause that's one of the questions nataka kuuliza. Nilicheki vile ulikuwa mnasema mliterminate contract yenyu na Universal, eh? So nilikuwa nataka kuuliza, hii vile mlisign, was it that old school signing where they give you something and then they have to recoup, ama ilikuwa ile?
Yeah, it was a 1 year deal, one album.
Oh, one year, one album.
So album ikaisha, ilikuwa 1 year. Option ya kusign tena ilikuwa hatukuwa tunajisikia. So walirecoup na plus juzi tena wametutumia kitita from our publishing and our streams.
Oh, okay.
Na iko relationship fiti mazee. Hii Universal walitupeleka mahali tuko naona dunia pia ni mazee.
Yeah.
Midnight Train was recorded in LA, was recorded in New York, was recorded in Joburg.
Oh.
The quality is impeccable. Even now when I listen to the work, it's nice. So they did open some doors for us and put us in some good spaces.
Oh. Yeah.
Yeah.
So figures wakiangalia wanaiangaliagaje? Like, is it 'Cause kuna ile design ya this is Africa bana, apatie chump change.
Yeah. You know, the record labels can only recoup from you in one way, and it's your streams.
Yeah.
Unless you signed a 360 deal, and then they're eating from your shows, they're eating from your endorsements, they're eating from everything else.
Yeah.
Now, by the time Universal came to Sauti Sol, we'd already built so much already. So they didn't touch our shows or endorsements or anything else. They're only making money from our streams. So all our travel that, and the producers we worked with and paying them and doing all that shit is recouped from the streaming side of things.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. Hao ndio waliwekaga Times Square ama?
Tulikuwa Times Square. Hiyo ni marketing yote wanafanya, because at the end of the day record labels own all of these things. So those Times Square billboards, they're owned by Universal, they're owned by Sony, they're owned by Spotify. You know. So it's just actually relationships, but they're going to cost you for that.
Yeah.
So as an artist, when you see yourself on Times Square, you're like, yay! When you look at your marketing, the marketing line on your P&L, utaona hapo New York Times Square wamekucost. Na ni billboard yao.
Yeah.
Ulienda studio, Universal Studios, ukarecord one night, hiyo siku hata uko studio tu, unachoma tu mangwai hapo, uko vibe nini, unakunywa, ukarecord, ukarecord, ukaenda. Watakucharge for your night.
Yeah.
Unajua? So hivyo ndo wao recoup.
Oh, okay. Na hiyo like experience ilikuwaje? Kwa hiyo kwenda kurecord majuu. And which producers are these?
Well, hiyo time tukifanya Midnight Train tuliwork na Andre Harris. Andre Harris alikuwa producer wa Musiq Soulchild, kila mtu.
I think namjua Andre Harris. Yeah.
Tuliwork na maproducer kina Ty Dolla Sign, tuliwork na wasee wengi wa daily. Lakini pia naweza sema tu walikam tu kusprinkle on top, because the bulk of the work ilifanywa na Savara na Polycarp in terms of production.
Yeah, 'cause Yeah.
Juzi venye nilikuwa na record album yangu Alusawa You Topless, nilikuwa na record London Miloko Studios, na niliwork na msee anaitwa Sami Soso. Sami Soso ndo msee amerecord, amefanya Water ya Tyler.
Yeah, okay. Oh.
And amefanya hizi mangoma za, yeah, Wizkid Made in Lagos, hiyo album karibu yote. So nimework na maproducer wa deadly sana. In fact, kwa hii album yangu ya sahii nimework na more global producers than ever. And that's why I think the sound is the way it is.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause kuna some nini hapo ile mtu agaua.
Yeah, ni sound.
Nani aliproduce Lifestyle?
Lifestyle iliproduciwa na So Fresh.
Tiririririri.
Alafu venye nilifanya all the songs, nilikuwa nimerecord pia mangoma for album yangu. So venye nilienda UK, executive producer wa album Sami Soso akachukua hizo songs zote akaziweka on a palette. Yani akazitouch up, touch up tu ndo zikuwe na rhythm fulani ya album.
Yeah.
So Fresh na alikuwa the originator of the production.
Oh, yeah, how does that go? Because mwanaga watu wengi wakisema juu story ya there's a compilation and then there's an album. So ukisema
Compilation ni wale wasanii wanaonanga msee alienda akarecord mangoma mob, alafu akaziweka tu pamoja, alafu akazirusha kama album. Lakini album ni storytelling. Lazima msee afeel kitu after amesikia album yako. Lazima album yako ikuwe kwa life ya msee. Msee huisikia asubuhi akiamka, msee huisikia akitoka job jioni. Album yako inafaa kuwa part of someone's life. Compilation tu ni greatest hits of Mwafreeka zimewekwa mahali na sio uzisikia because ni mahit.
Yeah. Oh, okay. And so ukibonga juu history ya artists development, eh?
You know the most important thing, sorry to cut you short, in music business, artist development.
Yeah. Yeah.
That's where it starts and that's where it stops. The success of Sauti Sol is in singing in Upper Hill, in the school choir, and then going to Kenya Music Festivals, and then going to Kenya National Theatre after that and singing there for time, and then going to Alliance and singing before every play and opening for artists there.
Yeah.
And so that's all development. Before that tuimbe Lazizi wangu we, tulikuwa tumepitia machuo mob zenye watu wajui.
Yeah.
Hiyo ndo wa Nigeria wanafanya consciously. Sauti Sol tulifanya hizo vitu hatujui tunadevelopiwa, lakini tunadevelopiwa.
Yeah, okay.
Wa Nigeria wanafanya hiyo kitu constantly na wanaifanya consciously.
Yeah.
Wako na, ni kama K-pop pia. Korea, K-pop, hawa watoi wanasemanga, oh, those working conditions are so so bad. Unajua Gen Z wapendi kupiga kazi under hard working conditions, na waelewa by the way.
Yeah. Yeah.
Lakini success ya K-pop imetoka from hawa watoi kukuwa na 15 hour weeks. Unajua 15 hour day for actually au rehearse 11 hours a day for 14 days.
Yeah. Oh. Oh, okay.
Alafu achukua break one day. Hiyo ni development.
Oh, okay.
So nyi mkidevelop, vile unasema hizi performances, where are they working, ndio watu wasijue, kusika vile saizi unasema mna develop artist, hatujui ni nani. So how does this work for you to make sure watu wajui this is the person you are developing?
Hata si make effort kufanya watu wajue. Ukiangalia page ya Soul Generation utaona hao madem hapo. Wamekuwa wakitoa masong ziko Spotify, ni tu yani ile hao madem already, by the way, wengine wao walikuwa washatoa masong.
Oh, okay.
So mi nakam tu kuwa equip. So the thing is development, kama ni dance ni studio ya Chiki. Chiki ako na studio na Chiki ni dancer na Chiki ni anaelewa hiyo mambo.
Oh, yeah.
Kama ni production nawapeleka kwa So Fresh, nawapeleka kwa Hendrix. Kama ni songwriting naita Bensoul master.
Okay.
Anakaa nao, ana go through their songwriting, ana improve, ana polish. So hizo tu ndo vitu zenye na together ku design hiyo curriculum. Naweka na the best, naweka na watu wenye mimi na work nao mimi mwenyewe.
Yeah, okay.
Si ati siweki na some upcoming people.
Oh. Na kina ni mliwa developaje? Kunakunga say like Nviiri na Bensoul pia walianzaga design imekuwa tu.
Walijidevelop. Bensoul hata before Sauti Sol imsign alikuwanga nini? Bassist wa Hart the Band. Bensoul alikuwa songwriter for people, Kidum, nani nani, before akuwa in the game alikuwa ashafanya his own development.
Oh.
And that's why he was so ripe and ready from the anatokea hivi ni kama huyu msee amekuwa.
Yeah.
Ni juu umesikia essence yake kwa ngoma za watu, umesikia essence ya Bensoul kwa ngoma za Sauti Sol, umemsikia kwa Kidum. Unajua Nviiri same story.
Oh, yeah, 'cause Nviiri yule alitokea na ile Yeah.
Pombe Sigara. Siku moja ataka hapo umuulize, hako anataka kutoa hiyo song, imagine.
Yeah.
Yeah. Oh.
Hako anataka kutoa Pombe Sigara. Sijui alikuwa anataka kutoa song gani hiyo time.
Oh, hiyo na Addicted gani toka mbele? That one and Addicted.
Ni Pombe Sigara.
Pombe Sigara.
Pombe.
Yeah.
Okay.
See, Pombe was his first like major single, ama?
Ilikuwa his first single. Hako anataka kuitoa, hako anaipenda.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo ile kitu haufeel, but
Alafu mi sasa na impose hiyo ndo ngoma inatoka, yeye ana feel record label inataka kunifanya kunicontrol. Na tulia tu mazee. Saa zingine kisanii pia tulia tu uonyeshwe.
Hiyo happen lakini yeah. Kwani reason ilikuwa lyrics ama ilikuwa
Alikuwa na song nyingine alikuwa amerekodi. Unajua wasanii wengi ya studio anafanya song, alafu sasa ananoki hiyo song kuliko ile song alifanya the other day. Bila kujua hiyo alifanya the other day ni hit tu pia, ni venye excitement yake imepungua kidogo.
Yeah.
Na huo ni Nviiri for you. Like Nviiri does too many good songs in a week. He's that guy.
Oh.
So he doesn't know how to... Now he does, of course, because he's put out albums and they're all very good albums.
Yeah.
But at that time, he didn't know how to, like, not get carried away by hiyo storm ya tuna, nafanya vitu mob dope.
Oh, okay. Alafu nini, ni at what point last year ndio mlikaa chini mkaona ni aje tukichajwa se 25K kuja show atakaa na itajaa na ita sell out? Mtu fika kwa hiyo mindset aje? 'Cause you know that's a scary
Ni scary. Lakini show ya kwanza ya Sauti Sol ilikuwa lini? Show ya kwanza Sauti Sol ilikuwa 2008 Alliance, ilikuwa 200 bob kuingia.
Yeah.
The natural progression, ukiangalia tu business na ufanye projections, ni that siku moja tutacharge 25K.
Yeah.
Unaona? Na wase walipia 25K na waingie. Hiyo the first thing. The second thing ni kucorporatize business yetu. Soulfest is a business.
Yeah.
Iko na board, iko na watu wamefanya P&L, profit and loss.
Oh, okay.
Before your Soulfest ifanyike, every month kuna mikutano kama mbili zenye mimi niko na zingine 30 zenye siko. Unajua? Na hiyo team, tuko blessed sana kukuwa na msee aitwa Kuria Mushiru. Kuria Mushiru alikuwanga CEO wa PwC.
Oh, okay.
Okay.
Yeye ndo mdosi wa bodi ya Britam, yeye ndo mdosi wa bodi ya Kwal, ako kwa bodi ya Equity, ako on multiple boards.
Oh, okay.
Na yeye ndo alikam akatuonyesha mbona tunalipisha 35 for regular. Because huyo msee akilipa 35 hii ndo value anapata. So hiyo kitu pia iko attached to value. Huyo msee alilipa 25K, alipata dinner, alipata so many things hapo ndani ya hiyo package.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu hata mmoja alilipa 25K akatoka hapo ana feel bado hiyo do yake haija. Unajua?
Yeah.
So kuna valuation tulifanya na calculations kufanya ku make sure everybody ana feel yani ametosheka na kenye amepata value wise.
Yeah.
Alafu inafanya pia as an artist unaweka bidii moja. Tuli dance bro, tulipiga choreo for karibu how many rehearsals?
Yeah.
14 weeks or something like that. Crazy rehearsals.
Yeah, okay.
Sijai rehearse hivyo for anything in my life. Na at the end of the day yani ina show.
Yeah, mtu akikam kwa show.
So kama wewe ni msanii, by the way, wasanii wengi hawajiamini kwa hii country, hawawezi hata charge msee so moja kuja kuwaona. Unangoja promoter akupigie simu akuite. I take the gamble on you all the time. Well, take that gamble on yourself.
Okay. Oh, 'cause ilikuwa nini? Alafu time ka hiyo mkirelease tickets ziko on sale, hakuna ile tension ya kurefresh kuna ni ngapi zimeenda? 'Cause hiyo time.
Tension haikosangi kuwa in the beginning. Juu Wakenya pia ni watu last minute sana. Lakini na Soulfest, by the time tulikuwa tunafika hiyo kucharge wase 25K, tulikuwa za 20K zilikuwa sha sell out.
Oh.
Soulfest actually chenye ilifanya tuache kuuza tikiti ni ndio tusikuwe na tamaa.
Yeah.
Alafu experience ikuwe mbaya for people. So inafika time you must put the people's experience first. And we haven't always been that good. The previous year tulichomeka vibaya sana.
Yeah, nakumbuka.
In terms of just the experience, people had a shit experience. People were complaining the VIP didn't have alcohol. Sauti Sol performed at 3 o'clock in the morning. Bensoul performed at 5. Like, there were so many things that went wrong in the previous year, and we did learn. Yeah, we like you fail up in life.
Yeah.
We learned, we cleaned up our mess. We came back bigger, better, different, and I'm so happy with how everything turned out.
Yeah.
And where the festival is headed right now, actually, this year I want it to be, oh, not me, we want it to be a 2-year festival, 2-day festival, sorry.
Yeah.
And we are having a lot of international interests, international acts want to come. I can't mention them here, of course, but it's going to be such an amazing experience.
Okay, yeah.
Yani. Yeah.
Hii experience ya ni 2022 shida ilikuwa wapi? Because I just remember it trending, wasa walikuwa wamejam.
Mazee, yani iligonga mimi na timu yangu internal kwa ofisi kufanya festival bila kuelewa that festival iko na watu wake.
Yeah.
In life, delegate. Watu walirun the company, the B company ndio ilirun Soulfest last year. Na walifanya such a phenomenal job because our madem wamefanya events a million times.
Yeah.
So yani kwao not everything is a new experience. So that's where we failed. So don't do everything, delegate and understand that when you delegate, it doesn't make your cake smaller, it makes your cake bigger, because the person you're bringing on board is not a leech.
Oh, okay. Yeah, bringing some value.
They're coming there to give you the expertise that will give you value and increase. Yeah.
Oh, okay. So hiyo time kulikuwa na tension ya canceliwa, because I remember ilikuwa during the cancellation wave.
Mimi nimecanceliwa mara moja, hata sijali siku hizi. I'm uncancelable because first of all sitafanya kitu ya kijinga na hakuna kitu yenye mimi hufanya na intention ya sijui. Sauti Sol imecanceliwa mara ngapi? Mara mingi.
Mshakansoliwa? Okay.
Mara siku moja tumetukana hapo, hata hatujatukana, tumeongea, mimi nimesema kitu about TB Mtialala sijui ni nini, karibu 1 month watu wamenitukana online.
Yeah.
Hiyo time ilini affect so much, ilikuwa 2016 eh? Ilini affect so much psychologically that nikaenda kwa keja ya Nameless mazee kuambia Nameless mazee, jo mazee wasee wananitukana online yani. Nameless akaniambia wapi? Kwa Twitter hujacheki? Akaniambia mnatukanwa? Nikarealize hii shit yote tu iko in my head. Nameless aliniambia BN only 2% of Kenya is on Twitter.
Yeah.
Hiyo kelele iko hapo hiyo, even less. Unajua? So kutoka hiyo time sitakingi shit seriously. Of course by time tafia hapo mimi ni human. Lakini hawezi ni cancel.
Yeah. Oh. Na hii ya majuzi, si, 'cause majuzi pia kumekuwa na another pia controversy geopolitics, hii election ya 2022. What had happened hii time?
ODM walitumia song yetu kuannounce Martha Karua extravaganza. Wakatumia hiyo ngoma kumuannounce. Na unajua hiyo ni service yenye wanafaa kulipia, kutumia mziki ya msanii.
Yeah.
But besides that pia wana affiliate msanii na a political party.
Yeah.
Na hiyo iko na so many ramifications. Man, imagine kila msee anafikiria, oh, Sauti Sol wako ODM, zia tuko ODM.
Yeah.
Kama una endorse, eh.
Ni kana ndio sio chama. Na political parties wanga zinagawanya watu, music wanga ina unite watu.
Yeah.
Mimi siko in the business of dividing people.
Dividing.
Half the country literally wako on the other side.
Yeah.
So unataka kuweka Sauti Sol na nyinyi, hatutafanya hiyo upuzi. Na kama nataka tufanye hiyo upuzi, basi nipatie life changing money. Kila mtu ako na price.
Oh, ile.
Kuja na check hapo ya $2 million uone kama sitakataa kupatia ngoma. Hata nitaperform.
Yeah.
Utasindikisha hiyo ngoma.
Exactly. Lakini pia mi sipendi kucheza na elections because hiyo ni values zangu tu pia. Mi sipendi politicians.
Oh, okay. Now hujasikia hiyo argument kuna watu wanasema like artists need to take more sides. Like there is a side for right and a side for wrong.
No, not taking a side is siding with the oppressors. Sijui nini, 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 nini.
Yeah.
People in this country are so shitty towards their artists that they have no right to tell us what an artist should and shouldn't do.
Yeah.
I don't give two shits what you feel about my political stance or lack of. You don't feel the exact same vim for your politicians who fuck you over every day, steal your money in broad daylight, do shit that is bad for your country and for generations.
Yeah.
You want to take that out on artists. Anything ikifanyika, oh, wasanii, wasanii ndo wanaanza kuingiliwa. Oh, imbeni ngoma za politics. Tumeimba ngoma za politics ngapi? You still don't change.
Yeah.
Mnaambiwa wajinga nyinyi, you don't change.
Hawajiangali.
So there's nothing we can do. In fact, artists, go out there and be yourselves. Yeah, be your authentic self. And if your authentic self is not fighting for people's rights, it's also okay. Sing love songs. You know? We don't all have to be protesting. Juliani is there for protesting.
Yeah.
We support him when he's doing a cause. When he's doing a... Juliani akinipigia niambie, BN, kesho tunaenda hapo nje ya parliament kunyora kwa gate. Na kama mnanyora, unacheki?
Going to
Because
Yeah.
piss people off.
hiyo ye ndio deal na vitu kama mimi kama msanii, mimi nataka kuentertain watu.
Yeah.
Once in a while I'll be conscious, I'll sing to you about politics and I'll move on.
Oh. 'Cause pia mi remind kwa protest ya nini ulikuwa, si ndio, ya femicide, eh?
Nilikuwa kwa protest ya femicide. Niko na my sisters, niko na wife, nitakuwa na daughters siku moja hopefully, even more than hata sitaki kuwa na sons, imagine.
Yeah. Yeah, okay.
Nitakuwa tu na madem. Because madem ndo wanakuran shit. Ukizaa chali ataumia.
Yeah.
Ukizaa chali ataumia. Lakini nilikuwa protest ya femicide na ilini hurt sana kuona that hiyo siku mazee kuna waswali online kulikuwa kumewaka. Kuna msee aliandika leo masimp wako nje kama meno za wakale.
Oh.
Ilikuwa kwa march ya femicide. First of all, maze, congratulations to all the women who showed up that day, because women know how to organize. I shouldn't be congratulating anything, but women know how to organize, and we need to learn that when we're airing our grievances.
Yeah.
I felt sad that we have to march because of that.
Yeah.
Mazee, unajua, hata tu nitumie na analogy. Hiyo siku, hiyo hapo Jeevanjee kwenye swali kwa na meet ndio hiyo march ianze. Kuna jamaa alikuwa amedoza hapo na alikuwa anainua kichwa. Hii ni kelele gani? Niliweka huyo msee mpaka kwa Instagram yangu.
Oh.
Hii ni kelele gani? Alafu analala tena. Hiyo march ikaanza, mademo kaanza, wow, wanatembea. Nikasema tu first of all, yani hapo ndo privilege ya wanaume iko.
Yeah.
That uko insensitive to what's going on around you, that ama mademo wana protest, hutaki kujua wana protest juu ya nini. Aya, ni sawa, si biashara yako.
Yeah.
Lakini mdemo hawezi lala hapo hivyo bila kujali about her safety, bila kujali kama ataripiwa, bila na hiyo ndo society tunaishi.
Yeah.
And that's a problem mazee. Mademo wakikuwa safer, hata nyinyi wenyewe mtasikia poa.
Yeah.
Mazee, watakuwa na wageshi. Kweni mademo, acha mademo wa feel safe. Unakumbuka ukiwa kampo una invite dem kwa hao yako, ndio dem akugesh, or rather ndio mkatane, ilikuwa lazima udem feel safe kwa ile ambience ume create.
Yeah.
Unajua, lazima umcreate a safe space. The first day ni awkward. Mazee, nikianza dem yangu wa kampo, the first day alikam kwa hao yangu ilikuwa awkward.
Yeah.
Lakini after a few months, because nimecreate hiyo safe space hapo, mazee, hata ako na key yake.
Yeah.
So to create hiyo safe space for mademu wetu, waishi wakijua that, hey, hawa si targets. Unajua, na nataka like crazy punishments for anybody who does anything towards our
Yeah.
Anything stupid, yeah.
women, anything stupid, yeah. Reach a certain level where you stop trying to understand anymore.
Yeah.
Yeah, and you just live. Unakumbuka budako, yani akakeja labda madako ameboyo siku ni nini, ananyamaza tu. Cheki, nikupatie an example of understanding women. Madhangu ni fan wa TB Joshua. Unajua huyu TB Joshua, huyu pastor alipatikana juzi amerape na amemada watu.
Yeah. Ah, Nigeria.
Madhangu ni fan wa TB Joshua kinyama. Sasa siku moja nilikuwa na show Nigeria. So as I'm going for the show, my mom tells me, you're going to Lagos? Yeah.
Please enda kwa church ya TB Joshua niletee holy water.
Oh. Yeah, okay.
Sasa mimi nashangaa hizi ni gani tena mami unataka kunifanyisha niende kubuy. Lakini juu napenda mother nikasema nikafika Lagos najaribu. Kufika Lagos nikaambiwa church iko kama 1 hour out of Lagos.
Yeah.
Na kama unajua Lagos vizuri na timeline zangu, haingeweza make. Ngoja nikarudi. Budangu madhangu akanijamia, wewe hujaniletea anointing water. Mother kuniongelesha karibu 3 months.
Yeah.
Amejam. Budangu akanivuta kando akaniambia, Buda, ungekata maji kwa chupa ya Fanta umletee.
Mi nilikuwa nafikiria uko umedu hivyo.
Si angefurahi tu. Hiyo story ingeisha hapo. Mbona ungedo tu hivyo? Yeah, I understand. Mimi bado na kiburi yangu. Hapana, sitaki kuanza kufuel hizo thoughts kwa kichwa ya mother. Hapana, sitafanya hivyo. Unaona? Hiyo tu ndo understanding women.
Yeah, 'cause Buda bado wana understand jo.
Chapter 1. Budangu kwa 70.
'Cause me the first thing vile umesema, ukasema 1 hour, nilikuwa na expect the next thing utasema ulienda ukanunua kachupa fulani kwa super, ukatoa ile lebo alafu ukaisha ukaletea mother.
Sikuwa nataka kufanya hivyo because pia yani si believe in hiyo shit.
Yeah.
Unaona? Mi si believe in vitu kama hizo. Ona venye hiyo shit imeturn out kukua. TB Joshua ameonekana kuwa the person he is. So si believe in hiyo shit. So sikuwa nataka kuifuel for that reason.
Oh.
Lakini budangu akaniambia tu hizo ni vitu yenye yeye ana believe. Mletee tu waba.
Oh. Na nini hii story ya TD Jakes ulichekiaje? 'Cause hiyo pia ili disappoint wasee, eh?
Mazee, kuna so many dark things yani ukianza kuingilia the church na religion in general is just problematic, whatever the religion, mazee, me, I don't really comment.
Yeah.
I can comment as a Christian, but even for TD Jakes, there's no perfect human in this world. I expect him to at least have a fault.
Yeah.
Like I don't care what the fault is because we are all imperfect. Does TD Jakes do the world more good than harm? He does. I may teach what teachings amazing. Kama kuna kitu hicho yenye ngori, endeni karao. Ama fanyeni expose documentary mkiongea hiyo mambo na wache watu wafanye nini yao.
Yeah. Okay.
Hata mimi lakini mimi si fan wa televangelism na hii new age Christianity yenye iko tied to your income. Unajua?
Fungu la 10.
Yani hiyo style tu ya prosperity gospel, unajua?
Yeah, imekuwa yeah.
Ni problematic sana mazee.
Na sasa as a country could take 2 days juu ya Benny Hinn.
Hatuna hiyo time as a country. Demu yangu ni ametoka Mayolo. Anamkanga hivi asubuhi, alafu ananiambia there are no cars on the street. Namwambia it's a holiday. Again.
Yeah.
We take too many holidays already. You know. Now that's coming from somebody whose life is a holiday. My life is one long holiday, guys.
Yeah.
I work if I want to. And I should want to, you know. But because I'm an artist, I can decide not to have a schedule that is governed by the normalcy of today and tomorrow.
Yeah.
But there's things that affect me there. You know, there's employees that I pay. I have a club. When there's a holiday, I'm affected by my club. It's affected, you know, either I get an influx of people or it affects my weekend.
Yeah.
I have other businesses that I run that are affected by the too many holidays. Benny Hinn akona track record ya kutoa watu kwa machine za nini hosia na watu wanadai. Tunajua hizo story.
Yeah.
Hiyo ingine nitawaachia, endeni Nyayo Stadium mjaze.
Yeah, Wakenya nini?
Itakuwa Nyayo Stadium.
Twaja. Yeah.
Yeah. So by
At the day we're recording this.
Solfest ilikuwa inafaa kuwa Nyayo Stadium. Tukaambiwa hatuwezi pewa Nyayo Stadium because wase hawawezi kanyaga nyasi.
Oh.
Okay.
Kuna sprinkler system international hapo chini yenye itaharibiwa na wase wakikanyaga hiyo nyasi. Alafu pia hizo tracks ziko na timers za wase wakikimbia. Ziko na tracking system ya underneath the track yenye pia haifai kuguzwa, so watu hawezi kanyaga hiyo nini wengi. Lakini vitu za church naonanga ikifanya. Vitu za church zinaonanga tu
Yeah.
Sitakanyango katika jina la Yesu.
zinakanyaga katika jina la Yesu. Hii country inafaa to rethink relationship yetu na gospel na you know, religion.
Yeah. Oh, yeah. But by the time wasee wanacheki, tutakuwa tushajua how the preaching went.
Oh, itakuisha isha.
How many people Benny Hinn healed?
Atakuja na wale wase wake wa kudive wale.
Yeah.
As in si waona daily kwa Instagram. Sasa hata si ati ni nini anymore. I say this without any fear.
Oh, basi lazima nikuulize, ushamit nani after hizi ma US tour zako zote? Ushamit Prophet Lovi?
Lovi ilikuwa niende church yake, lakini hiyo time nilikuwa, hiyo ilikuwa siku ya Grammys, ilikuwa na Sunday. So nikaenda Grammys instead.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa the only Sunday nilikuwa LA. So sikuenda church ya Lovi.
Okay.
Lakini namuona anafanya big things za Gwan.
Yeah, jo.
Mazee.
Unajua ukishachukua jina Prophet.
You must do big things, eh?
Ndio si, lakini mi Lovi nikiangalia success ya Lovi, hata kasi believe in creed and faith that much, niko happy kuona tu one of us akienda huko na kichanganya walami venye Lovi amechanganya walami wewe.
Yeah.
Unajua nasema church ya Lovi ni noma, ni ngori.
Yeah. Nishacheki hizo.
Church ya Lovi imezunguka, iko na line nje imezunguka mara mbili. Lovi alinipigia simu nyi watu siku moja. Alikuwa anabonga kwa simu na Nameless. Nameless akamwambia niko na BN hapa. Akamwambia patia BN simu. Hiyo time mimi na Nameless tulikuwa maneighbor.
Yeah.
Tulikuwa tunaishi like literally fence to fence. Nameless akakuja akanipatia simu juu ya fence. Lovi akaniambia BN, uko na passport, uko na visa ya States, haya basi, chukua ticket. Kuja LA.
Okay.
Usikuje hata na suitcase. Usikuje hata na nguo. Hizo vitu zote zingine mimi nitasort.
Okay.
Lovi ako na Restramad kwa studio yake leo, kesho ako na Akon, kesho ako na nani. Lovi anaongea na the who's who.
Oh.
The who's who na church ya Lovi. Na kuona one of us akicommand respect, inanibamba mbaya.
Yeah. He's loving it, eh?
Okay, damn.
I love it. Na pia nikimwangalia Mungu na ma teaching zake ni fiti.
Yo. Yeah. Kuna moja ile alisema sex outside marriage is not wrong. Nikasikia kina Ian wako yes. No.
Sijaisikia hiyo kitu iko wapi mazee?
Yeah, alisema kitu kama either premarital, alisema either premarital sex ama nili create a whole debate around hiyo.
Naweza ipost
Like alikuwa anasema lazima watu wacheze before.
kiasi. Hiyo ndio kwambia, hiyo ndio kuwa reasonable. Unacheki? Hiyo ndio kuwa reasonable. Na feel pia hii Bible iliandikwa 2000 years ago.
Yeah.
Vitu zimechange mazee, dunia imechange. Watu wanakatana na hiyo ni kitu iko. So how does the church work with that?
Serious.
Okay. Na hiyo nini, how do you like prepare for that? The fact that maartist lazima ajue just because you're in the development stage does not mean that you'll end up being, because unajua mtu akiwa na Sauti Sol, they expect to be the next Nviiri, the next Bensoul.
That's as you're saying, they expect. I have a problem with the entitlement.
Yeah.
Entitlement is the most bullshit kind of attitude to have in life. Nobody owes you anything. The things that Sol has, that Sol has had to work for. And I can't even transfer those blessings to Bensoul. He has to build his own.
Yeah.
Like, I can only do as much as possible, hold his hand, put him in rooms, but when he gets into that room, he has to be himself and he has to charm people to love him. So there's an entitlement that comes a lot of times with Kenyans to your career. Oh, we built you, we can break you. You didn't build anybody. You are a fan of somebody.
Yeah.
You didn't build Beyonce. You can't break Beyonce. So you can't break me either. Anybody who tells you they built you and they can break you is deeply insecure about themselves.
Yeah.
It says more about them than it says about you. So hiyo entitlement inakwanga tu kitu yenye mara mingi hata my foreign friends wanaonanga Kenya iko na culture ya entitlement. Like, hey, unafaa ufanyie watu hivi. Sifai sijisikii, si lazima.
Yeah.
Unajua, hao watu wenye hutukana maceleb, mtu akiwa kwa shida, oh, ambieni maceleb wamchangie do. Unajua, maceleb ndio
Yeah.
nini punching bag ya kila mtu.
Yeah, punching bag, yeah. No. Sikuwa na feel ati maybe nyi pia mnatolago hizo za ovyo za we built you and we can. 'Cause kwa podcast inakuwaga kwa wingi.
Ai, manze, mi watu
Podcast kusemaga kitu like, 'cause mi unajua I give you my opinion whether unaipenda ama uipendi. But agafala iko hapo kwa comment iko like ukianza hizi tutaacha. Niko like buda sijali jo like.
na si uache tu uone kama nitaisha kesho.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Mazee, mwache kunisupport basi. Kama ndio hiyo na mnisupport na wapea product. Ukienda kwa duka ununue credit, you're not supporting Safaricom.
Yeah.
Ukinunua ticket ya kwenda kuwatch Beyonce, hauendi kusupport Beyonce. Davido anakuja in the next 1 month. Hamwendi kusupport Davido, mnaenda kumwatch. Likewise with your artists, you're going to watch them. You're going to experience them.
Yeah.
You're not going to support them.
Kuna kitu wana add kwa nini yako.
Exactly.
Yeah.
Especially ukienda hapo alafu you might get lucky. Dem anaweza amua, like dem anaweza amua kunini, kumekuwaga na hizo, especially sasa ikikam to wase kama unajua we si incel, Ian si incel, mi si incel, unajua. So ikikam to wase kaa sisi, unapataga kaa kuna time,
Incel.
Cinema sellout.
yeah, kuna time kuna conversation nishai have kwa pod na
Mazee.
Yeah.
wife, ile msee ya kufurahia, nikamwona hapo kwa comment ameandika, "Nachiki wife wako ni feminist, that's the end of Iko Nini, we will stop."
Like bullshit. Fuck you, man.
Niko zile za, like, buda jo, like, tulifikaje hapa?
Like
Wanakuanga tu anyway, the poor will always be among us. Not only poor financially, but mentally.
Yeah, poor, yeah.
They'll always be among us.
Yeah, hawa wako hapo. Alafu hiyo nini, hii issue ya the alpha male, unaionaje, where everyone thinks they are an alpha male?